Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeanza salama na imemalizika salama. Kitu kibaya kwetu tumepoteza mchezo. Kama ulivyoona, tulisema kabisa tuko hapo awali kwamba Yanga tunaheshimu na kweli nafikiri tumwaheshimu. Tuliweka mipango mizuri tu na vijana naona kama wamefuata, tuletea mitego mizuri na vijana wamefuata, lakini kibaya kwetu ni kwamba tulipata chansi kipindi cha kwanza karibuni mbili tatu, lakini vijana wangu safu ya ushambuliaji hawakuwa makini kuzitumia. Tukaenda kipindi cha pili tukafanya mabadiliko tuongeze watu wa mbele, lakini bado Yanga akawa wako vizuri zaidi, wanakuja upande wetu. Kikubwa kama nilivyosema hapo awali ni kwamba tuliingia katika mchezo huu wa leo tukiwaheshimu kabisa nani Yanga, tukijua kabisa kwamba ni timu nzuri, ni timu bora na wachezaji ambao ukifanya makosa kidogo wanakuhukumu. Mwisho wa siku nafikiri wametufunga dakika za mwisho goli. Tunawapongeza wamepata ushindi, lakini kwetu haikuwa siku nzuri. Nafikiri hata tulitegemea tupate hata sare, lakini tumeshindwa kupata sare. Mwisho wa siku tunaweza kusema kabisa kwamba ndio mchezo wa mpira wa miguu ulivyo. Tunarudi katika uwanja wa mazoezi, maana yake kuna mazuri ambayo tumeyafanya leo tutaendelea kuya maintain, na yale mapungufu ambayo tumeyaonyesha basi tutafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na imani kuna vitu vinakuja kidogo kidogo, vinakuja kidogo kidogo, mwisho wa siku tutakuwa bora zaidi.
Swali kwa mwalimu.
Kocha, kwa matokeo, tunataka kufahamu Yanga aliwazidi wapi hasa katika dakika hizi za mwisho
Kwa ujumla tunaweza kusema kabisa Yanga kwanza walikuwa wanakuwa na wachezaji makini, walikuwa na wachezaji makini, lakini walikuwa na uwezo wa kupossess mpira eneo kubwa la uwanja. Kwa hiyo kama walikuwa na maeneo mengi ambayo walikuwa na uwezo wa kupossess mpira, na sisi tulikuwa tunajilinda tena tunatumia mashambulizi ya kushtukiza au ile mipira ya kutoka kwa haraka. Lakini kikubwa nafikiri ilikuwa ni hapo, walituwini sana katika kupossess mpira, na mwisho wa siku wakawa wanatafuta mianya ya kutafuta magoli, lakini sisi tulizuia vizuri. Mwisho wa siku tumepoteza umakini kidogo, dakika za mwisho wametufunga. Ndio mpira, tunarudi katika uwanja wa mazoezi kurekebisha ambao umetokezea katika mchezo wa leo.
Swali.
Mwalimu, kipindi cha kwanza na cha pili mmecheza aina mbili tofauti ya mpira. Cha kwanza kulikuwa kuna flotation ya mpira, cha pili mkaja kidogo kuzuia. Nataka kufahamu ipi ilikuwa sababu ya kudominate aina mbili ya mchezo kwenye dakika 20.
Nafikiri ni saikolojia tu ya wachezaji wetu jinsi alivyo. Kama tulivyo plani mwanzo tulicheza vile na tulijua Yanga wataposesi sana mpira na watakuja kwetu sana, na tuwategee katika mipira ya kushambulia ya counter attack au ile mipira fast break ya kutoka kwa haraka, na ndivyo ilitokezea, na tulijua kabisa kwamba tutatengeneza chance, lakini kikubwa ni hicho kwamba tumeshindwa kuzitumia kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili uliona kabisa kama nilivyokuambia hapo awali, saikolojia tu ya mchezaji naona kwamba labda ni defense zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tuko chini sana, lakini nasema kwamba tumeona tutarudi mazoezini kurekebisha haya ambayo yametokezea leo.
Swali la mwisho.